Mama mmoja anatafuta mwingilio wa mahakama ili kurejeshewa mwanawe wa umri wa miaka 3 aliyechukuliwa na mpenziwe ambaye waliachana na ambaye ni raia wa Uingereza mwezi Disemba mwaka uliopita kufuatia kesi mahakamani kuhusu utunzaji wa mtoto huyo. Mwanamke huyo amekuwa aking'ang'ania ama aking'ang'ana na babake mtoto huyo kuhusiana na utunzaji wake na usajili wa uraia wa mtoto huyo.
Babake mtoto huyo mwenye umri wa miaka 67 ambaye ni afisa wa polisi aliyestaafu anataka kumsajili mtoto huyo kuwa raia wa Uingereza na kumtafutia cheti cha usafiri cha Ireland na Muungano wa Ulaya. Hata hivyo, mamake alikataa kumpa cheti cha usafiri cha mtoto huyo akidai kwamba kwa vile baba huyo ni raia wa Uingereza huenda akatoweka na mwanawe, akiongeza kusema kwamba anahofia kuwa huenda mtoto huyo akapatwa na madhara kwani alikuwa amepata majeraha alipokuwa akitunzwa na babake. Mnamo tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2020, hakimu mkazi wa mahakama kuhusu watoto ya Tononoka LK Sindani alimruhusu baba huyo kukaa na mtoto huyo kwa siku 40 hadi atakaposafiri kurejea Uingereza. Hakimu huyo pia alimwagiza mama huyo kumpa baba huyo cheti cha kuzaliwa cha mtoto wao ili kumwezesha kumsajili mwanao kuwa raia wa Uingereza na kumtafutia cheti cha usafiri cha Ireland na Muungano wa Ulaya. Hata hivyo, mnamo tarehe 5 mwezi huu, Jaji Onyego aliamua kwamba mtoto huyo anafaa kutunzwa na mamake kusubiri kuamuliwa kwa rufaa iliyowasilishwa kwake mwezi Disemba mwaka uliopita. Jaji huyo pia alisitisha vikao vyote vya kesi hiyo katika mahakama kuhusu watoto ya Tononoka hadi rufaa hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa.